Yes, msanii Billnass katika moja ya vibao vyake aliwahi kusemaga kwamba ndoto haiwezi kuwa ndoto bila kushare. Na kwa bahati mbaya sana huwa tumekuwa tukishare ndoto kwa watu ambao pengine sio muhimu sana au sio sahihi sana, kwa sababu wanasema mafanikio yako ama ndoto zako, kile unachokitazama usikiweke sana hadharani, kwa sababu sio kila anayekuchekea anakupenda. Karibu tena katika hashtag Donoa Donoa. Sisi tunazungumza michezo, sisi tunafanya michezo. Kila siku tutakutana hapa kwa ajili ya kubrush ubongo wako, tunakwenda kuzungumza michezo, na leo ikiwa ni siku ya Jumatatu easy kabisa, tunasema easy Monday. Wapo wanasema Blue Monday, wapo wanasema siku fulani hivi Jumatatu ni siku ambayo blue inatokana na rangi, ama pia blue inatokana na siku yenyewe ilivyo ya Jumatatu, kwa sababu ni siku ambayo inakuwaga ina mang'amng'am sana, yani ni siku ambayo inakuwaga ni nzito sana kwenye wiki.
Hivi blue inatokana na nini? Eh?
Moja kati ya siku ambazo zinakuwaga yani zinatia uvivu sana kwenye kazi na nini, like watu wanakuwa wanatega kwa sababu tuseme wametoka kwenye weekend, wametoka kutumia vibunda,
Mwili bado haujatengemaa tunasema.
mwili bado haujatengamaa, unajua eh?
Kwa leo ile nzito nzito, kesho hivi unaweza ukachangamka, si ndio?
Ya kesho unaweza kuchangamka. Na ndio maana hata nyimbo ambazo huwa zinakuwa zinapigwa kwenye TV, radio stations na nini, zinapigwa hip hop, unakufundisheni, unaguswa midundo ya hip hop kwa sababu ni siku ngumu. Kwa hivyo siku ya Jumatatu leo tunakwenda kusema Easy Monday, tunakwenda kukuhabarisha habari za michezo ambazo zimetokea hapa nyumbani Tanzania, lakini katika nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu siku zote huwa wanasemaga huwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani. Ukipenda nachokifanya you can call me Nice Sauti na Nasi Winga Mviziaji. Sikosi namba katika timu yoyote ulimwenguni as normal as usual. Nipo na mchambuzi hapo. Jitambulishe sasa.
Mchezaji asiyekuwa na namba dimbani bwana Lukman Van Malik. Unajua Amadeus, jina lako hili kuna jamaa mmoja. Mimi leo naweza nikaungana na wewe bwana. Unajua unapenda sana kujisifia.
Twende.
Mchezaji si umesema winga nini?
Winga mviziaji ambaye pia sikosi namba.
Winga ehe. Sasa yule jamaa Amadeus mwenzio yule anaitwa Amadeus Wolfgang Mozart. Mpiga kinanda huyo maarufu. Yaani huyo kwenye vinanda yeye ndio wa kwanza ndio wa mwisho. Balaa huyo. Sasa pengine jina lako labda linaumba huenda ukawa kama yeye twende.
Sawa. Sasa hii leo kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania, Magdalena Shauri, huyu ni mwanariadha ambaye amevunja rekodi mara baada ya kushika nafasi ya tatu katika mashindano ya Berlin Marathon. Mashindano yanafahamika kama Berlin Marathon. Amevunja rekodi kwa kukimbia muda wa saa 2 dakika 18 na sekunde 41. Huyu ni Mtanzania mwanariadha kutokea pale katika jiji la Arusha, na sasa hivi tunavyozungumza tayari ameshaanza procedure za kusafiri kutoka katika jiji la Berlin kurejea nyumbani nchini Tanzania. Ila nimesikia katika media huko kwamba kuna kitu kama kimenishangaza kidogo kwamba anakuja Tanzania na kutokana na usafiri atakaotumia ni ndege bila shaka, atatua katika jiji la Nairobi pale nchini Kenya, alafu ataanza safari ya basi kuelekea katika jiji la Arusha.
Kwamba yes, kuelekea la Arusha.
Pengine najiuliza kulikoni ameamua kutua Nairobi alafu anaelekea jijini Arusha kwa basi. Kwa nini asingekuja kwanza Dar es Salaam? Licha ya kwamba kwa sisi ambao tumezaliwa, kwa sisi ambao tumeishi katika mikoa ya kaskazini tunafahamu ya kwamba kutokea Nairobi kwenda Arusha safari sio ndefu sana, sio mbali sana kihivyo. Ila nikajiuliza pengine ni kwa nini kwamba kwa nini kulikuwa hamna haja ya kutua labda Dar es Salaam akaja pale like labda kama wizara wameandaa taratibu kwa ajili ya kumpa shangwe, maua na nini, kwa sababu amefanya vizuri, ameitetea taifa, ametetea Tanzania, amepeperusha bendera ya Tanzania. Pengine yeye hakuliona hilo labda.
Ya, kwanza jambo la kwanza lazima ambalo ukumbuke, Arusha ni nyumbani unajua. Yes, labda wizara inaweza ikawa inaweza ikaandaa hivyo, lakini familia kwanza, unajua umepata medali tuzo kama hii, alafu unafika labda mama, baba, si anti, si ndio wao wanakupokea pale, wanakukumbatia, inaleta hisia tofauti unajua.
Yes.
Tofauti na ukija huku labda waandishi mngekuwa mmejazana pale Terminal 3 saa hizi na kamera zenu, mwache mwache. Lakini labda ameona kwa nifike nyumbani kwanza, na usafiri siku hizi ni rahisi kama hivyo, unakuja Kenya, unaingia tu pale Arusha.
Na Nairobi ni karibu kwa sababu kuna njia ya Namanga pale ya kufikia Arusha.
Yes, ni jirani tu ya Namanga.
Yes.
Masaa kadhaa tu ushaingia Arusha. Kwa hiyo angekuja huku pengine aanze hapa process, akachoka, apokelewe, aende labda alale, alafu labda atafute ndege ama basi labda aende tena Arusha. Kaona inawezekana kuishia tu kule kule. Kwa hiyo kwangu mimi labda ingekuwa anakaa mkoa mwingine, labda kwa mfano ni mtu wa Mbeya anashuka Arusha, ingeonekana labda tofauti kidogo, lakini kwa sababu yeye ni wa kule, ndio nyumbani, kwa hiyo hakuna shida.
Yote kwa yote zaidi kama Watanzania kwanza ametuwakilisha vema, tumpongeze. Unajua ukiangalia katika mchezo riadha, wenzetu wa Kenya, wa Ethiopia wamekuwa wakituzidi sana, yani mara nyingi sisi Watanzania kushika hii tatu bora inakuwa ni kama historia. Kwa hiyo lakini yeye ni dada yetu, amefanya vizuri bila shaka, yeye amepata medali, amepata tuzo, ndio nchi pia imetangazika, sio kila siku kina Kipchoge, sio kina nani, sio kina nani wa Kenya. Kwa hiyo ya ni kongole kwake bila shaka kwa hiki ambacho wamekifanya nchini Ujerumani.
Kina Eliud nani sijui. Naam, ni kongole kwake kwa hichi ambacho Magdalena Shauri dada yetu, popote pale ulipo tunakupa kongole big time sana kwa hichi ambacho umekifanya, lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Triple Digital ya kwamba kutakuwa na delay fulani ya muda kuangalia katika ule uchunguzi kwamba pengine alitumia chochote kitu, madawa na nini kwa ajili ya kuboost ili aweze kushinda vile ama la.
So, mmeanza sasa, sio Pogba huyu bwana.
Sio kwamba ni Pogba, yani kutokana na taratibu za huu mchezo kwamba kuna delay time, muda fulani kidogo utatumika kwa ajili ya kumfanyia uchunguzi.
Sawa, Kuangalia
Wakikuta yupo sawa, basi kibunda, medali na nini na masuala mengine yote yale ya kimchakato yatakuwa yanafanyika.
tunakuwa tushaingia.
Lakini nikukumbushe tu ya kwamba aliyeweka rekodi ya dunia katika mashindano haya anafahamika kama Tigist Assefa kutoka katika nchi ya Ethiopia. Ni hapa tu jirani jirani zetu hapo kidogo.
Ya wenzetu hawa.
Kwa hivyo rekodi ya dunia imewekwa na Mwafrika. Namba 3 imewekwa na Mtanzania Magdalena Shauri. Huyu bibi Assefa yeye amevunja rekodi kwa muda wa saa 2 dakika 11 na sekunde 53. Hiyo ni kutoka hapa nyumbani Tanzania. Tunapoza kwa kidogo, alafu tukirejea tunaenda kimataifa. Sawa, tunarejea katika anga za michezo za kimataifa ambapo moja kwa moja tunakwarua anga mpaka katika jiji la Paris, Paris kule katika nchi ya Ufaransa, ambapo kubwa zaidi siku ya jana kuamkia leo Le Championnat wanasema hivyo iliendelea ligi kuu ya kabumbu nchini Ufaransa. Ligue 1 iliendelea na tunaugusia mchezo mkubwa kabisa ambao ulikuwa siku ya jana ni Paris Saint-Germain walicheza na Olympique de Marseille, mchezo ambao ni mkubwa, moja kati ya michezo mikubwa katika ligi kuu ya soka pale nchini Ufaransa, mchezo ambao ulimalizika kwa PSG kuchomoza na ushindi mnono kweli kweli wa mabao 4-0, 4-0, 4 karai, 4 yai. Ashraf Hakimi akifungua milango dakika ya 8, lakini Kolo Muani, unamkumbuka?
Nani Randal Kolo Muani, si ndio?
Randal Kolo Muani,
Hivi ni Randal au Rondon? Rondon ni Marekani.
Ronon Donovan wa miaka ile 2010 alicheza na Clint Dempsey na wengineo.
Donovan, 2010 ile Marekani ile. Huyu ni Randal Kolo Muani.
Randal Kolo Muani, ukimsikia unakumbuka nini?
Yes. Uchi sio alimtaka eh?
Chelsea walimtaka ndio.
Alimtaka sana afu kachomoa.
Enda enda kimepigwa dana dana, mwisho wa siku wakamchukua Nkunku ambaye kwa bahati mbaya ndo kama hivyo ndio ishatokea pancha.
Wakamchukua Nkunku. Pancha.
Sasa bao lingine likifungwa na Ramos ambaye alifunga mabao mawili.
Yes. Goncalo Ramos, unamkumbuka huyu mechi ya World Cup Portugal na nani wale na Switzerland bila shaka mwaka jana Qatar kule alifunga mabao 4 kwenye mechi ya 16 bora ile kabla hawajaja kutolewa Ureno na Morocco.
Goncalo Ramos, yeah. Alifunga mabao 4. Yes, ndo kama hivyo, lakini mara baada ya urejeo wa Kylian Mbappe, mtoto ambaye anafanya vizuri, naona PSG imeendelea kuimarika. Sasa kule nchini Ujerumani, kule ni La Liga ambapo wenyewe pia, yes, kule nchini Hispania La Liga iliendelea jana katika michezo kadha wa kadha mara baada ya Barcelona kuchomoza na ushindi wa goli 3-2 kwa Mbinde.
Nchini Hispania.
Siku ya Jumamosi jana pia iliendelea na katika big match, mchezo mkubwa heavy duty Madrid derby, Atletico de Madrid wakiwa wanacheza nyumbani dhidi ya Real Madrid. Bana, kulitokea nini?
Unajua hivi lazima niulize, unajua timu yangu Madrid jana nimeumia sana. Madrid sio na shida gani? Yaani kuna mechi kubwa naona Madrid kabisa wamekwama. Jana bwana tumepigika bwana, goli nyingi tu, 3-1. Mapema kabisa Alvaro Morata alifunga, baadaye Antoine Griezmann alifunga, baadaye tena anakuja Toni Kroos anasawazisha na anafunga inakuwa 2-1, lakini anakuja anapata bao lingine tena Alvaro Morata. Kijana ambaye walimlea au tuseme tulimlea,
Kijana ambao mlimlea, mkampa maisha, tena mkamtengeneza, baadaye mkaona sijui hawafai, mkampeleka Serie A, rudisha, peleka Chelsea, rudisha, alafu anakuja
tukampa maisha, tukampeleka, tukamrudisha, Jana Madrid wana wampigwa jana. Ukiangalia Madrid wana changamoto wa hasa kukosekana kwa mtu kama Vini katika eneo la kikosi, eneo la mwisho, na ni Madrid ambayo inakosa nguvu kabisa kama Madrid ile ambayo tulikuwa tunaiona misimu miwili ama msimu uliopita akiwa na Karim Benzema. Ni Madrid ambao wameshindwa, pengine Florentino Perez amempa changamoto kubwa sana kocha Carlo Ancelotti, kwa sababu Madrid, yes, unaona wana muunganiko mzuri, kina Jude wapo wanafanya vizuri, kina Rodrigo, lakini ukiangalia katika eneo la katikati bado mtu kama Aurelien Tchouameni ambaye amekuja hajadeliver kile ambacho Madrid wanakitaka, kama Vinga pia anafanya vizuri maanake, lakini unaona ni Madrid ambayo inatembea zaidi katika migongo ya Luka Modric na Toni Kroos ambao age imekwenda. Jana wamekuja wameshindwa kabisa. Modric jana anakuja anatolewa, alikuwa na kocha ana hofu kwamba huenda akaja akapata kadi nyekundu kwa sababu alikuwa na kadi ya njano. Madrid alikuwa wamezidiwa, wakawa wanacheza rafu tu pale katikati. Kwa hiyo katika mechi ya jana, bila shaka kongole kwa kocha Diego Simeone kwa kile ambacho amekifanya. Walikuwa katika ubora mkubwa sana na walistahili kushinda pengine zaidi ya yale magoli, kwa sababu Madrid unaona eneo la mwisho, baadaye kina Joselu waliingia kutoka Espanyol, bila shaka wamemsajili msimu huu, hawakuwa na ule ubora ambao wanaweza wakaifanya Madrid kuwa tishio kama Madrid labda Zidane ama Carlo Ancelotti, kina Cristiano, kina Benzema, kina Gareth Bale wenyewe, kina Asensio ambao wamekwenda PSG. Kwa katika siku ya jana Madrid ambayo imekosa nguvu sana. Jude ndio anaonekana star wa timu, anaweza kuisaidia msimu huu, lakini katika mechi ya jana alipoteana mazima.
Naam.
Kwa hiyo Madrid bila shaka wameacha alama 3 jana na tayari wamempa uongozi FC Barcelona kwa tofauti ya alama 2. FC Barcelona ilikuwa na alama 16 bila shaka, Madrid ilikuwa na alama 14.
Naam, mimi kwa upande wangu katika mchezo wa jana nilibahatika kutazama. Naona kabisa ya kwamba kitendo cha Madrid kuruhusu goli la mapema na yenyewe inaweza ikawa ni changamoto kubwa ilipelekea sana kwa kosi, kwa sababu nikitazama kikosi cha Madrid walikuwa wakicheza mchezo ambao ni kama vile walikuwa wamezidiwa, kwa sababu nikiangalia Madrid walizidiwa katika engo zote za mchezo, kwa sababu nikitazama kuanzia katika nafasi ya ulinzi Madrid walikuwa wakicheza, alikuwa Alaba na Rudiger.
Sio ni kama wamezidiwa. Jana ilikuwa Alaba na Rudiger, si ndio?
Rudiger ni mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa ni kama ana pressure sana. Akiona timu inashambuliwa sana, imekuwa ni rahisi kuweza kutoka mchezoni kwa haraka pasipo kuwa na kuendelea kugain ile momentum. Lakini nikitazama pia kikosi cha hichi cha Madrid, kuna muda walikuwa wakicheza dakika 27 nimetazama. Atletico Madrid walikuwa yani wanawasikilizia Real Madrid. Wanaenda wanapiga counter attack, wanarudi. Wanaenda wanapiga counter attack, wanarudi. Yani nikiangalia ile rotation walikuwa wakifanya ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Ni kama vile walikuwa washawashtukia Madrid, kwa sababu nikiona Madrid walikuwa wakicheza kama kwa kujiacha. Wanaenda mwisho wa siku wanajisahau, inapiga counter attack. Antoine Griezmann jana alikuwa katika ubora mkubwa sana, anacheza na Alvaro Morata.
Kabisa.
Kiukweli walikuwa katika wanakaa wanaangalia watu wanapiga cross, mtu anatia kichwa kambani.
Morata alikuwa anasubiri tu.
Kusema ya kweli kwamba siku ya jana Atletico Madrid kama wangeonyesha utulivu, basi wangemaliza katika mchezo ule, wangeshinda hata goli 5 hata goli 4 na kuendelea.
Ya, wangeshinda, lakini ya nadhani Madrid wana miss goalkeeper Thibaut Courtois, Dani Carvajal ambaye ameumia, kina Eder Militao hawapo, Vini hayupo.
Sasa yes, ni kweli nikiangalia pia katika eneo la ushambuliaji Madrid siku ya jana alikosekana mchezaji ambaye ana uwezo wa kuforce.
Yaani
Kwa sababu nikiangalia lilionekana kabisa pengo la Vini Junior. Vini ni mchezaji ambaye amekuwa ana pace kubwa.
Pengo la Benzema linaonekana kwanza.
Kwanza pengo la Benzema linaonekana, lakini Vini Junior ingawa na kwamba anacheza kushoto, lakini ni mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa akiforce.
Yes.
Naona kabisa mchezaji huyu anaingia kwenye box lakini anaforce kupiga. Kitu ambacho Madrid walikosa siku ya jana. Kwa hivyo iliwakosti na Diego Simeone Lichiro kama sio kuonyesha utulivu jana angejiokotea magoli ya kutosha sana.
Kabisa.
Sasa tukielekea kule nchini Saudia, mtoto pendwa kabisa wa Brazil, mtoto pendwa kabisa wa Brazil Mashariki ya Kati, Neymar dos Santos amezua la kuzua huko bwana.
Mashariki ya Kati bwana huko.
Neymar kafanyeje?
Neymar bwana. Neymar bwana Neymar star sana unajua.
Hatari sana.
Sasa na hii imekuwa ni changamoto. Tuseme kwanza ana msuguano kati yake yeye na kocha.
Neymar dos Santos ana msuguano kati yeye na kocha.
Sasa pale mawili, uondoke wewe nibaki mie.
Hapo wanasema kwamba either Neymar, either kocha aingie kwenye mfumo wa Neymar au yani ndio option ni moja.
Pia ni moja tu.
Kocha aingie kwenye mfumo wa Neymar, vinginevyo
Juzi jua walicheza, walitoka 1-1, Neymar alifunga goli la kusawazisha. Walianza kufungwa, alipiga mpira wa free kick, wakaenda 1-1.
wanaweza kufungwa.
Kwa hiyo kuna vitu inaonekana kama havipo sawa. Timu ina mastaa wengi lakini Neymar anaona kama haifanyi vizuri kama vile ambavyo labda makusudio. Ndio maana ameingia na kocha bila ni Luis Jose kocha bila shaka jina lake yule kocha wa Al Hilal.
Yes, kocha wa Al Hilal anafahamika kama Luis Jose, na taarifa zinasema ya kwamba kutokana na Neymar kuchukia kwa kile kitendo ambacho kilitokea siku ya juzi, anasema kwamba amezungumza na uongozi kwamba hamtaki tena kocha huyo.
Kocha
Neymar dos Santos hamtaki kocha wake. Kwa hivyo sasa hapo kwa haraka haraka unaangalia, nakumbuka hata hapa Tanzania kushatokea kwamba Robertinho kaja Simba pale kama vile hamuelewi Chama.
unajua afu hawa Chama akimbii,
Chama akimbii, mwisho wa siku amekuwa anacheza sana mpira wa slow, lakini wadau sasa wenye timu yao.
mashabiki wakasema hatukubali. Huyu lazima acheze. Na leo hii tunaona. Na unajua sijajua vijana hawa wachezaji ambao wametoka PSG Mwangalie na Kylian Mbappe ana sauti pale, yeye ndio anaamua sio tufanye nini, tufanye yani.
Tufanye hivi, tufanye hivi.
Neymar naye ndio huyo analipwa pesa nyingi kando ya Cristiano Saudia, naye bado ameleta mtafaruku katika timu. Kwa hiyo inawezekana kukaa sasa kuna mpasuko, na hapo ndo mara nyingi timu zinapoanza kufanya vibaya. Wengine kuna kundi litamuunga mkono kocha, kuna kundi litamuunga mkono mchezaji mwenzao. Kwa hiyo naamini labda uongozi wa Al Hilal lazima wakae wajitathmini, bila shaka kuelekea katika mechi za ligi ya Saudia. Competition ni kubwa, ubingwa msimu huu ni mgumu kuweza kuupata. Al Nassr hao kina Ali hao wenyewe Al Hilal, kuna Al Ahly. Kwa hiyo lazima muwe kama timu kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri, mwisho wa siku kupata kile ambacho wamekuwa wakihitaji. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea Luis Jose dhidi ya mchezaji wake Neymar, bila shaka huenda wakakaa akamaliza, lakini kwa hali ilivyo sioni kama kocha huyu ana muda ndani ya kikosi cha Al Hilal.
Yes, kwa ku correct ni kwamba kule La Liga katika msimamo FC Barcelona wanaongoza wakiwa na pointi 16, lakini Real Madrid yupo katika nafasi ya tatu akiwa na pointi 15 mara baada ya kudondosha points katika mchezo wa jana.
16, yes. Yeah.
Katika Serie A kule La Liga, Victor Osimhen amezua la kuzua huko, haipishani sana na hii aliyotokea kwa Neymar dos Santos, ambapo jana katika mchezo Napoli alikuwa akicheza ligi ya Serie A, Victor Osimhen bana akaonyeshwa Nigeria ambaye yeye ndo MVP wa Serie A kwa msimu uliopita, akapigwa sabu, akafanyiwa sabu atoke nje aingie mchezaji mwingine mara baada ya nafikiri mwalimu aliona kwamba pengine kuna kitu haviko sawa, ndo akaamua akuchukua nafasi ya kumtoa.
Napoli, Neymar. Nigeria huyu. Yeah.
Victor Osimhen amemind hatari, kafura huyo, kafura huyo.
Unajua kwa kile ambacho amekifanya msimu uliopita anajiona ni mchezaji ambaye amekuwa na daraja kubwa sana, na hasa ukizingatia ndani dirisha hili lililopita la usajili, vilabu vikubwa vingi sana vilimtaka, United walimtaka, kuna nyakati ambazo FC Barcelona pia walimtaka, ukiangalia huko Saudia watu walimwekea pesa nyingi, lakini mwisho wa siku Napoli wakasema abaki. Sasa katika siku ya jana na msimu huu bila shaka Inter wameanza vyema sana harakati zao za kuwania taji la Serie A msimu huu ambalo msimu uliopita walilipoteza, ambao lilikwenda katika viunga vya Diego Armando Maradona, Napoli wakichukua na Osimhen mwenyewe akibuka mchezaji bora wa msimu ndani ya ligi kuu nchini Italia. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kilichotokea, anajiona yeye ana thamani kubwa na ana uwezo mkubwa wa kuisaidia Napoli kuliko kile ambacho kocha wake amefanya. Lakini wachezaji wanasahau kuna nyakati ambazo unaweza ukawa bora, kuna nyakati ambazo unaweza usiwe bora. Kwa hiyo naamini kwamba yeye ni mchezaji ambaye kwanza bado ana umri mdogo na anahitaji kucheza zaidi. Kwa hiyo kuonesha utovu wa nidhamu dhidi ya kocha huenda na msimu huu ndio umekwenda kuanza, dirisha limefungwa la usajili, maana unaweza ukajikuta ukapoteza nafasi na baadaye kiwango chako kikapotea. Tunaona mfano wa Fei hapa, misuguano yake ndani ya Yanga, mwisho wa siku sio Fei yule ambaye watu wengi walikuwa wamemzoea. Kwa hiyo mwisho wa siku Osimhen lazima atulie, asikilize kocha anasema nini, licha kwamba yeye alikuwa bora ndani ya msimu uliopita.
Napoli walikuwa wakicheza dhidi ya Bologna na mchezo ambao ulimalizika kwa sare tasa, sare bila kufungana, ambapo Victor bana yeye alikosa mkwaju wa penalti, lakini kuna chance mbili ambazo ni kama za wazi hivi alizikosa. Kwa hiyo pengine mwalimu aliona kwamba Victor hayupo katika mchezo mzuri na ndio maana akaamua kumfanyia sub. Tumalizie kule kule barani Asia, wanasema Ulaya Asia Magharibi,
Hiyo ni mashariki ya kati ile.
Mashariki ya mbali. Yes, kule Mashariki ya Kati ambapo leo Cristiano Ronaldo jini
Leo bwana mimi pia tunacheza leo Al Nassr.
jini leo lipo uwanjani. Al Nassr wanacheza na nani?
Saa 3. Na nini si Damaki wale, unajua timu zao zile zina Ali.
Hizi timu zao Al zinakuwa ni nyingi sana.
Leo saa 3 bwana. Cristiano anaongoza ufungaji, ana mabao 9 bila shaka kwenye mechi 6 na assist 4. Leo hii anakwenda kuwaongoza Al Nassr kuelekea katika mchezo huu kutafuta alama tatu nyingine za kuwafanya wajisogeze katika nafasi angalau tatu za juu katika ligi kuu nchini ya Saudi Arabia, kwa sababu Al Nassr walipoteza mechi mbili za mwanzo, walifungwa wakati ule. Kwa hiyo kama leo wakifanikiwa kupata matokeo ya ushindi, unaweza wamepata alama tatu ambazo zinawafanya waweze kumsogelea wa Al Ittihad, timu ya kina Karim Benzema ambao wapo kileleni pale. Kwa hiyo ya mechi bila shaka itakuwa ni ngumu, kwa sababu ligi kuu ya Saudia imekuwa na competition kubwa sana msimu huu kwa aina ya wachezaji ambao wamekwenda, lakini kwa ubora ambao Al Nassr wanao, Cristiano tumemuona miaka 38 bado amekuwa na ubora mkubwa sana. Sadio Mane tumemuona, Anderson Talisca yuko pale, kina Brozovic wako pale, kina Otavio wako pale, golikipa mwenyewe Saudia yule Nawaf yupo. Kwa hiyo naamini kwamba bado Al Nassr wana kikosi imara cha kuweza kupata matokeo katika mchezo huu wa leo na kujaribu kujisogeza sogeza ndani ya nafasi tatu za juu kutafuta nafasi ya ubingwa wa Saudia msimu huu 23-24.
Ronaldo bado magoli 147 aweze kutimiza magoli 1000.
Ya mabao 1000, mabao ya Pele. Ya ni ngumu, lakini kwa Cristiano unaweza ukabeti kwamba huenda akafikisha, kwa sababu tumeona baada ya mechi ya juzi walioshinda mabao 4-3 dhidi ya timu ya kina Roberto Firmino, akasema kwamba yeye kwa age yake bado ana njaa ya kushinda, njaa ya kupambana, kwa hiyo hawezi kustaafu leo wala kesho, hadi miguu yake itakayomwambia bwana Ronaldo, mimi nimechoka bana. Kwa hiyo tutegemee 147 kwa Cristiano, kama akiwa na misimu miwili ya ubora huu ambao wanao, huenda akafikisha mabao 1000 ambao Pele ameyafunga. Pele huyo amefunga mabao 1023, licha kwamba unajua anasema si magoli nini si nini, lakini mwenyewe Pele alisema mimi nimefunga mabao buku na 23.
Teknolojia haikuwa vizuri.
Kwa hiyo Cristiano huenda sasa akawa mchezaji wa kwanza kufikisha mabao 1000 kama akiwa katika ubora huu na kama akifikisha.
Yes, mtazamaji wa Tupo Digital, Al Nassr ya Cristiano Ronaldo kijana kutokea katika visiwa vya Funchal Madeira wanakwenda kutupa karata yao hii leo katika mchezo wa ligi kuu Saudi Arabia dhidi ya Al
Saa 3 usiku. Al-Odo.
Ohodo.
Al-Odo.
Tukang'ata ulimi hapa, inabidi tukajifunze, twende tukapige brush ya Kiarabu.
Ya kabisa bana.
Basi na kwa mantikio sisi hatuna la ziada bana. Mimi ndio tumemaliza hivi.
Tumemaliza eh? Basi tuondoke bana.
Au kuna chochote?
Hakuna. Watu tuangalie mechi saa 3 bana. Saa hii saa ngapi?
Basi sawa, ikabidi mida saa 2 tukaangalie mechi.
Saa hii saa 2.
Jini leo lipo uwanjani. Sawa, endelea kuwa karibu na Tupo Digital, fanya kusubscribe, ikikupendeza bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata info and new updates kila mara tunapoziweka. Madina Mtumbadi, camera woman, umetisha sana. Nitakununulia zawadi. Ndio imeisha hivyo. Kazi kweli kweli.